Mhashamu Baba Askofu Mstaafu Telesphor Mkude, waheshimiwa sana mapadi wenzangu, watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa mama yetu na wanafamilia wote wa marehemu Padre Godfrey Magari, vyama vya kitume, halmashauri za walei jimbo na maparokia zote, na wote wenye mapenzi mema, bila kuwasahau pia wageni wetu toka Dar es Salaam, mapadi wa Dar es Salaam na waumini wa Magomeni ambao wamekuja kwa wingi kutusindikiza. Tumsifu Yesu Kristo. Angela Mayo ambaye ni mwandishi wa maarufu nchini Marekani kwa miaka kadhaa iliyopita alisema kwamba katika matukio ya maisha, hasa hii mikusanyiko mikubwa kama hii, inawezekana kabisa usikumbuke nini kimesemwa, usikumbuke nini kimefanywa, lakini kamwe hauwezi kusahau jinsi ulivyojisikia kwa kile kilichosemwa na kile kilichofanywa. Msisimuko wa kilichofanywa na kilichosemwa ndio utabakia katika fikra zako maishani mwako. Naamini kwa niaba ya Jimbo la Katoliki la Morogoro, Mhashamu Baba Askofu wetu ambaye leo hii hayupo hapa, yuko safarini, yuko nje ya nchi, mapadri, watawa wa kike na wa kiume na waumini wote wa Morogoro, tumeguswa sana na upendo unaoonyeshwa kwetu kupitia parokia, makundi mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki. Tunaguswa sana na upendo ulioonyeshwa na wenzetu, majirani zetu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwanza kabisa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi na mapadri wa Dar es Salaam, hasa Padri wa Magomeni ambaye ndiye aliohubiri leo. Hapa mtatambua kwa nini nimempa nafasi ya ubiri. Parokia mwisho kukaa Padri Magari ni hii St. Patrick. Na hata hapa amekuja akiwa mgonjwa. Kaanza kuguzwa hapa, lakini hali ilipokuwa hairidhishi sana tukampeleka Dar es Salaam. Kule amepokewa na jimbo la Dar es Salaam. Maana yake askofu lazima ajue kuna mgonjwa hapa, padri anayehudumiwa hapa Dar es Salaam, akampokea, na paroko wa Magomeni akampokea zaidi kwa kukaa naye. Paroko wa Magomeni amempokea kukaa naye, anajua ni mgonjwa, lakini amempokea kwa mikono miwili, amempa nafasi ya kuhudumia waumini kwa mikono miwili, na akamhesabia kama padri mwenzake paroko msaidizi aliyopangwa na askofu wake wa jimbo la Dar es Salaam. Marehemu Magari alifanya kazi kama padri wa kawaida ambaye haumwi, na sio kama bahati mbaya, ni namna ya kupokelewa na watu wa Dar es Salaam, hata parokia ya Magomeni. Alihudumiwa kama padri, lakini pia alihudumiwa kama padri mgonjwa kwa kupata haki zote na mastahili yote aliyokuwa anastahili kupata kama binadamu, kama padri, kama mgonjwa. Hali hii ya kawaida sana kutokea, hasa kwa nyakati zetu hizi. Walimpenda, walimpokea, wakamtunza hali zote mpaka akawa na special diet pale Magomeni, akawa anakaa Magomeni.
Sisi tuna nyumba ya Magomeni, iko Mikocheni. Ndiko sehemu ambayo tulimweka sisi. Lakini paroko wa Magomeni kampokea kama padre, anakaa naye na kumhudumia ipasavyo kwa diet, milo maana yake na vitu vingi vyote mpaka afya yake. Mimi nilibahatika kwenda wiki moja na nusu iliyopita kabla kifo chake. Tulikuwa na katibu kwenda kumjulia hali. Afya tulimkutana nayo Magari, tulistuka na kushangaa. Mwili wa Magari ulirudi kama ule tuliojua sisi wa Magari. Mpaka tukawa tunamtania na katibu, sasa lini utarudi jimboni tukupe kwa parokia? Akasema mwezi wa 7 tu hapa narudi. Tulimuona kwa mtu ambaye mfahamu, unajua huyu mtu si mgonjwa, ni padri wa kawaida kaletwa Magomeni kufanya kazi. Lakini kwa nini alikuwa na afya nzuri? Kwa sababu alipokelewa vizuri jimbo lile, alipokelewa vizuri parokia Magomeni, akafanya kazi kwa utulivu na amani, hakukuwa na songo mbingo zozote. Ndio maana kwa heshima na taadhima nimeongea na dogo zangu katibu na mhasibu, nikamwambia jamani, naomba nimwachie father aliyemlea kwa upendo mkubwa Mheshimiwa Padre Christian Lukoko angalau ashiriki kwa mara ya mwisho kuendelea kumlea marehemu Padre Godfrey Magari. Ndio maana tukampa nafasi ya kuhubiri hapo. Huyo alihubiri paroko wa Magomeni. Kwa shukrani ya moyo wetu kwa kumlea padri mwenzetu tukampa nafasi hiyo. Baba Mungu akubariki sana. Licha ya hiyo Magomeni hawakuishia Magomeni. Jana kulikuwa na misa kubwa karibuni sawa na hii, watu idadi ya watu pale Magomeni, na maaskofu wawili walioshiriki, wasaidizi wale wa Dar es Salaam, Mwashamu Mcha Mungu na Msomba, walikuwepo ibada ile, na waumini waliojaa, na hawakuishia Magomeni. Kuna basi mbili zimetoka Magomeni kuja hapa kwetu kuhudhuria mazishi haya toka Magomeni. Na aliongea hapa kwa niaba ya waumini wa Magomeni ni mwenyekiti wa parokia Magomeni ya waumini ya halmashauri ya walei parokia Magomeni. Hiki ndicho ambacho nimekisema kwa maneno ya mwandishi wa habari kwamba msiba tunafariki tu, tunafariki wengi, hata mimi nitakufa sijui lini. Lakini hii iliyofanyika kwa marehemu Magari si rahisi kuisahau sisi. Mungu awabariki watu wa Magomeni Dar es Salaam. Mungu ajalie kila aina ya baraka mnayohitaji. Kwa niaba ya askofu ninawashukuru na ninaomba mpeleke salamu zetu za shukrani kwa Mwashamu askofu mkuu pia na wasaidizi wake ambao jana tulikuwa nao. Asanteni, asanteni sana. Lakini pia nisisahau wenyeji wenyewe wa Morogoro. Mmesubiri jana, tumefika usiku kutokana na mazingira ya safari. Huwezi kukimbia sana mwili wa marehemu na foleni za Dar es Salaam zile, mmetuvumilia. Tukawakuta kundi la watu wanasubiri mwili wa marehemu Magari. Leo hii wengine toka Matombo alikozaliwa marehemu na kuishi huko, toka parokia mbalimbali na za jirani zetu. Huu ni ushirikiano mkubwa na ni upendo mkubwa sana. Kwa niaba ya Baba Askofu na mapadi wenzetu wa jimbo la Morogoro na mashirika ambao wanashuhudia haya, jamani, neno kubwa kwetu ni asante. Na washukuru, na washukuru, na washukuru sana kwa ushirikiano huo. Niwashukuru pia wanakwaya, vijana na waumini ambao walikuja jana tukakesha kwa kushirikiana na waumini wa Magomeni. Kwa mara ya kwanza kwa jimbo letu tumekesha jana kwenye msiba wa padri. Kwa mara ya kwanza, sijui kabla ya mimi kuwa padri, lakini naamini hakukuwa na tabia hiyo. Mmetufunza Magomeni, mmetufunza nyinyi watu wa Dar es Salaam. Tunaamini kitu hiki kitaendelea na ni kizuri kukesha ni mwili wa marehemu padri kanisani ili kuendesha ibada ya kumwombea pamoja. Basi niwashukuru na kupongeza wote kwa waliokesha jana kuamkia leo kusindikiza msiba huu wa marehemu Magari. Niwashukuru vyama vya kitume kwa ushirikiano, kwaya ya Muungano hapa kwetu, Viwawa, watumishi wa misa, kamati ya ulinzi, kamati tendaji na yeyote aliyehusika. Najua kuna wengine wamehusika kwa namna moja au nyingine kwa ushirikiano huu mpaka tutamaliza zoezi hili leo. Askari polisi ambao wako nje bila kuwasahau hao, chombo cha serikali hicho, lakini kinashirikiana sisi mkono kwa mkono katika matukio mengi likiwemo hili. Jamani nyote, natoa asante kwa niaba ya jimbo. Asanteni sana scout na wengine. Mungu ajalie kila aina baraka mnayohitaji katika maisha yenu kama makundi, lakini pia mmoja mmoja. Basi yote katika yote, hata wale ambao sikuwasema, wazazi, wageni toka Matombo na parokia nyingine, asanteni kwa kuja kwenu. Tunajua wazazi mna uchungu, ndugu na uchungu mkubwa. Jipeni moyo, maisha ndivyo yalivyo. Niwatakie kila la heri, baraka ya Mwenyezi Mungu. Tukampumzishe mwenzetu katika raha milele, katika nyumba yake ya milele Mgolole. Basi sisi wengine tutafuata, tuko nyuma yake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, marehemu Padre Godfrey apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.